Haraka ndugu wangu.
Enu.
Poa mzima.
Naomba kuuliza kwa mahesabu ni wapi?
Uliza bila shaka. Wamehesabu mzee au mtoto?
Mtoto.
Naliona lilodi. Lilodi utanyoka nalo, ukifika huko mbele utakuta pata mbili, kulia na kushoto. Utapita kushoto, utakuta namba 66. Ukifika hapo ndugu wangu ndo ushafika hivyo.
Asanteni.
Lakini huyo mahesabu kuneni?
Huyo kaka yangu.
Ah, haya karibu.
Mjomba, bila shaka ndo hivyo. Hapa kinachotakiwa mjomba, kafara ya mkeo.
Haina shida, sababu mimi mwenyewe napenda sana hiyo kazi. Lakini mke wangu amenikatalia.
Mjomba, kuwa jasiri, we mwanaume mjomba, komaa. Nilichokuambia hapa nahitajika mkeo, umtoe. Kuwa ridhaa. We maisha gani unaisha ya mjomba?
Hilo mjomba halina shida. Ile swala limeisha, nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi sana.
Sawa mjomba. Ngoja nikuache. Mimi nikaendelea majukumu mengine nyumbani.
Haina shida, we nenda.
Sawa.
Yaani kwa jinsi ulivyo mjomba, ukiwa na Mwamvita munaendana sana. Takubali tu, mimi ndo Mizuna hapa, we mpango mwenyewe. Mjomba,
Ndio.
huo ndo ujasiri na huo ndo wanaume nikiwa nautaka mimi. Sawa. Sasa mjomba, ninakukabidhi iko kitu. Sawa.
Sawa mjomba.
Mjomba, hicho kitu ndo kinaenda kufanya kila kitu, kinaenda kumaliza kila kitu, na usiogope.
Mjomba.
Iko kuna kitu cha kutisha chochote kile. Mimi ndo naitwa Mizuna. Sawa.
Sawa mjomba.
Mama!
Maji.
Shikamoo. Habari?
Asante.
Poa, karibu tena.
Haya.
Zamani sana ile Angel. Hivi ni wewe kweli?
Ni mimi.
Aisee mbadilika. Unanikumbuka?
Hapana, sikumbuki.
Mimi Kalanka, rafiki yako na kaka yako yule.
Ah, nakupata.
Umenikumbuka? Basi ngoja nikusaidie ndoo. Ah, sasa Mimi nina mazungumzo machache na wewe.
Mazungumzo gani?
Ah, kwanza nahitaji haraka. Tunaweza kuongozana huko unapita kupiga story.
Haya.
Aisee, mbadilika sana.
Nimebadilika nini?
Ah, sio mbadilika ni kuanzia jumbile. Yaani hata muonekano wako jinsi ulivyo ni tofauti na mwanzo.
Mm.
Yaani umependeza sana. Ila sasa mimi acha nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kiukweli mimi nimevutiwa sana kuwa na wewe. Na hivi natembea na wewe kiukweli nafsi yangu yote ipo kwako.
Sasa rafiki yake kaka.
Ah, najua kwamba mimi kaka yako ni rafiki yangu, lakini hebu tuachane na haya mambo. Urafiki wa mimi na yule usiharibu mapenzi yetu mimi na wewe. Na haiwezekani kabisa. Yule kama akajua hawezi kumind popote sababu mimi mwenyewe ananijua.
Ah.
Ni hivyo tu.
Hapana, wewe rafiki yake kaka afu nakuona una mambo ya kiuniuni sana.
Ah, hizo hizi za uni mimi nishaachaga.
Hapana.
Hapo Angel sasa ndo unaniangusha.
Sasa mimi nakuangusha nini?
Ah. Haya mambo akiona achana naye. Mimi nishaachana naye kabisa. Kwa hiyo
Akisikia kaka sasa atakuwa makubwa hayo tena.
mimi kaka yako ninavyomfahamu kwa sababu ni rafiki yangu mkubwa sana.
Nitakuwa natembea na kaka yangu. Wewe ni sawa kaka yangu.
Hapana. Alafu katika maisha haiko hivyo. Yaani haiko hivyo kabisa. Kwa hiyo kuhusu hilo halina shida, ondoa shaka. Kwa hiyo kama kaka yako akafahamu ndio itakuwa vizuri kabisa kwa sababu nitakuwa nacheza na yeye huku nipo na wewe, mambo mengine yanaenda safi kabisa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo bado sijakuelewa hiyo sawa kwamba umetokea kunielewa au sawa umenielewa tu jinsi nilivyoongea.
Eh, ndio nimekupenda.
Umenipenda. Ah, sasa mimi naomba tungepata muda tungezungumza vizuri.
Nilishasema Mwamvita, chuki mwisho wake ndo leo. Binti Kongolonda, chuki ndo siku yake leo, sawa? Twendeni tufurahi kidogo. Mwamvita, utakata hapa kiunoni kwenda huko utachukua, sawa?
Niambie mkuu. Vizuri sana mkuu, ndio ninavyopenda mimi.
Na huku ndo kwako bwana.
Sawa mkuu.
Binti yangu, wewe utachukua hapa na kukatia kifuani kwenda huko kote unachukua wewe, sawa?
Sawa mkuu.
Mimi nahitaji vitu vya ndani, sawa? Maana hapa kuna maini nini makondongoro hapa. Ngoja kwanza ninuse kwanza kama ananukia huyo. Sasa hapa kila mmoja inatakiwa tufanye baba aondoke akale kwao, sawa?
Sawa mkuu. Subiri kwanza, maana paja anapenda.
Huko.
Kuna nini huku? Eh? Kuna nini huku? We kaka.
Wamepita.
Kaka. Kauli yako utakuja kufa.
Yote haya wewe sasa. Yaani bora ningejua kabisa nisingefundisha mteja. Wewe vipi sasa?
Chimba, nenda kwenu toka. Nenda ukamate.
Ah, wewe baridi tu.
Tembea babu.
Unasaidia nini wewe?
Unaletea chimba hivyo.
Achana na mimi.
Haya.
Ehe, niambie bu.
Ah, kama kawaida tu, si unajua.
Naona umetulia sasa hivi na mkeo hapo.
Ah, basi tu.
Maisha yamebadilika.
Mambo yanabadilika.
Ah, sawa sawa. Maana kipindi kile ilikuwa hatari siku hizi.
Ah, kwa hiyo mwanangu ujue michezo yetu wewe sio poa.
Wizi wizi.
Yaani tena leo nikikumbuka. Ah, see.
Sasa sasa hivi
Utakufa.
ndio watu kaburini sasa hivi.
Yaani tena mimi ndio nilikuwa kwanza kwa sababu hiyo siku ile. Ah, sasa ukinipiga wewe mwicho ule, wewe sio poa.
Ah, unaongea kuponda kweli kweli, sio mchezo.
Ah, wewe pia.
Oh, mimi nilipokimbia pale nikateleza nikaingia huko nikaruka ukuta wa mtu maana nikagaidi nikapinduka serikali Sister, hujabaki ugali hapa, maana nimetoka zangu huko kati huko.
Ah, wewe.
Ah, mishemishe zimekaba, njaa inaniuma hapo.
Hujabaki ugali.
Sasa inakuwaje? Poshi maji kwani hela mboga leo hapo.
Unajua Wewe niko busy kidogo na kazi niko namalizia pale.
Sasa hivi wizi ule umeisha sasa hivi.
Ah bwana wewe, mimi nishaachana naye.
Mpaka nimekosea nimesema wizi, sio wizi.
Ndio hivyo tena unajikumbusha enzi zako.
Bwana, niko
Da.
Wizi umeacha wewe, umeacha?
Au sio?
Mimi?
Eh, ameacha.
Ah, mimi wizi nimeacha sasa hivi.
Tumeshaachana naye.
Sasa hivi nimeacha kuiba.
Sasa hivi tunapiga tu kazi mbalimbali, si unajua.
Ngoja nitaanza jibu bwana, maana muda huu bosi anakasirika.
Ah. Okay sawa. Usije karudia tena ukasikia huyo huyo unajua.
Hamna.
Bwana shemeji huyo au sio?
Imeisha hiyo.
Baridi mwanangu, mimi nipo hapa. Sema na mimi naona kama nijichenge mtaani kwanza. Na hiyo ni sitachelewa nitarudi.
Haya poa.
Nilifanya sana staili hizo. Sasa ili unijue kwamba mimi ni nani, nataka nianze na kijakazi chako. Sasa ili unijue kwamba mimi ni nani, makazi yako yapo humu. Sasa mke wangu, subiri kwanza.
Nini? Ah ah, mimi siwezi kukaa peke yangu na kufuata hapo hapo.
Huu ndio mwisho wa Mizuna. Haonekani tena kwenye dunia hii. Twende mke wangu.
Mama hapo tayari.
Haya twende.